Simba Sports Club siku ya leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam atakuwa mwenyeji katika mchezo wa NBC Premier League akiwakaribisha Namungo FC kutoka Lindi. Kuelekea katika mchezo wa siku ya leo, klabu ya Simba itawakosa baadhi ya nyota wake muhimu, lakini pia kikosi hicho licha ya kuwakosa nyota hao hakitateteleka kwa sababu benchi la ufundi lipo imara, lakini pia kikosi ni kipana. Hivyo basi wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi katika michezo iliyopita siku ya leo wanatazamiwa kuanza na kuonyesha kiwango bora sana. Hapa nianze kwa kukupa orodha ya wachezaji watakaokosa mchezo wa siku ya leo, lakini baadaye nikupe orodha ya kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa siku ya leo. Wachezaji watakaokosa mchezo wa siku ya leo kama kawaida ni Henock Inonga. Mchezaji huyu alipata kadi nyekundu katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club aliambulia pointi 1. Lakini mchezaji mwingine atakayekosa mchezo wa siku ya leo ni Sako ambaye pia naye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma, ambapo katika mchezo huo klabu ya Simba alivuna pointi 3, goli pekee la Meddie Kagere. Lakini mchezaji mwingine atakayekosa mchezo wa siku ya leo ni Mzamiru Yassin aliyepata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Tadeo Lwanga naye siku ya leo atakosekana katika kikosi cha Simba Sports Club, bila kumsahau Chris Kope Mutshimba Mugalu naye hata kuwepo katika kikosi ambacho kitaanza, hata benchi pia Mugalu inaonekana na inawezekana asiwepo. Wachezaji wengi wa klabu ya Simba wameendelea kukumbwa na majeraha kutokana na wapinzani ambao wanakutana nao msimu huu, inaonekana wamewakamia ile mbaya. Lakini kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa siku ya leo kama kawaida, golini ni Aishi Salum Manula, mabeki wa pembeni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kutakuwa kuna mabadiliko katika mabeki wa katikati, ambapo katika mchezo uliopita alianza Henock Inonga pamoja na Joash Onyango. Siku ya leo atakayeanza ni Joash Onyango pamoja na Sengerema Boy aka Kennedy Juma ambaye atachukua nafasi ya Inonga aliyepata kadi nyekundu mchezo uliopita. Lakini mchezo uliopita pale katikati alikuwepo Sadio Kanouté, Hassan Dilunga pamoja na Mzamiru Yassin. Siku ya leo kutakuwa kuna mabadiliko ambapo Kanoti kama kawaida ataanza, Hassan Dilunga atakuwepo. Lakini pia bana, siku ya leo Jonas Gerald Mkude ataichukua nafasi ya Mzamiru Yassin ambaye amepata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Na katika safu ya ushambuliaji katika mchezo uliopita klabu ya Simba walianza John Raphael Bocco, Kibu Dennis pamoja na Larry Bwalya. Siku ya leo hakutakuwa na mabadiliko mengi, huku pale mbele kama kawaida akianza John Raphael Bocco, Kibu Dennis bila kumsahau Larry Bwalya. Lakini wachezaji wa akiba Bernard Morrison atakuwa katika benchi, Kakolanya, bila kumsahau Patrick Israel Mwenda, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni, Duncan Nyoni, Yusuf Mhilu pamoja na Meddie Kagere. Kikosi hiki cha klabu ya Simba kinatazamiwa kufanya vizuri siku ya leo ili kurudisha imani kwa wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kutokana na kutokuanza vizuri katika msimu huu. Nikukumbushe michezo minne klabu ya Simba aliyocheza, ameshinda michezo miwili, akishinda Dodoma goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, goli lililofungwa na Meddie Kagere, lakini pia akishinda katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, goli likifungwa na Larry Bwalya baada ya Bernard Morrison kufanyiwa mazambi katika eneo la kisanduku. Lakini ametoka suluhu dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kutoka suluhu dhidi ya Biashara United ya Mara. Hawa wanajiita wanajeshi wa mpakani. Hiyo ni klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wa siku ya leo. Niseme asante na nikutakie siku njema unavyoendelea kuifuatilia Wa West TV.